Binti huyo kwa sasa ameanza maisha mapya katika kituo cha Moyo wa Huruma baada ya kupitia misukosuko ya muda mrefu kutoka kwa mama yake mzazi kutokana na kitendo cha kulazimishwa kuolewa na baba yake wa kambo.
Mimi nilivyofikishwa hapa nimeona mazingira ni mazuri na nimeyapenda, na hata watoto hapa waliopo hapa na wenyewe wamenipenda. Hata wazazi wangu tu wananikumbuka, lakini nawasamehe tu kwa hilo kosa lililotokea.
Mkasa wa binti huyo ulimgusa mkurugenzi wa kituo hicho, ambapo bila hiana alimchukua kwa ajili ya kumlea, ambapo alimpongeza binti huyo kwa ujasiri alioonyesha katika jamii wa kupinga maamuzi ya mama yake mzazi.
Nikaanza kumwelezea, akaniambia hivi haya nitakusaidia. Tukawa tumeenda kwake.
Kwa muda tuliokaa naye, anaonekana akisaidiwa ni mtu ambaye anatupa matumaini kwamba maisha yake ya baadaye yatakuwa mazuri na ataweza kusaidia wengine katika taifa hili.
Mbali na hatua zilizochukuliwa na halmashauri ya mji Geita za kuhakikisha mwanafunzi huyo anakuwa mikono salama bila kubugudhiwa na jamii, pia imeahidi kumsaidia katika safari ya kutimiza ndoto zake kimasomo.
Mkurugenzi aliahidi akimaliza la saba tutafuatilia mazingira yake na akifaulu atampeleka hosteli ambayo ziko chini ya kwetu kama atafaulu.
Ikumbukwe tu wiki mbili zilizopita Azam TV iliripoti tukio la mama mzazi wa binti huyo Monica Lucas anayedaiwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 40, mkazi wa mtaa wa Uwanja, kata ya Nyankumbu wilayani Geita, anayedaiwa kuolewa na kijana Transfol mwenye umri wa miaka 27, alidaiwa kumlazimisha mtoto wake huyo kuolewa na mume wake kwa madai kuwa kwa sasa hana uwezo wa kumudu ndoa hiyo na kwamba tegemeo lake kubwa katika kuihudumia familia inatoka kwa kijana huyo. Esther Sumira, Azam News.